La Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, karibuni katika adhimisho la sadaka ya misa takatifu. Leo ni Dominika ya 17 katika mwaka C wa Kanisa. Tunamtolea Mwenyezi Mungu sadaka ya misa takatifu kwa ajili ya kumshukuru. Tunamshukuru kwa mema yote tuliyopokea kutoka kwake katika wiki nzima, na tunapomshukuru tunaendelea kuomba wingi wa rehema na baraka zake ili aendelee kuwa pamoja nasi katika wiki tunayoendelea kuanza. Tafakari ya neno la Mungu siku hii ya leo inatualika kuwa watu wa sala, kuongea na Mungu kwa ajili ya mahitaji yetu, lakini pia kwa ajili ya mahitaji ya wengine. Pamoja na nia tulizo nazo, tuungane pia na wenzetu katika nia zao, kuwaombea vijana wao wanaotarajia kufunga ndoa na wale walio katika ndoa. Mungu awalinde na kuwatunza na familia zao ili waishi kwa upendo na amani. Imeombwa na familia ya mzee Luizina na familia ya mzee Mtagonda. Kuwaombea shughuli ya maandalizi ya harusi ya vijana wao wanaotarajia kufunga ndoa hivi karibuni. Mungu awawezeshe waweze kufanikisha mipango yao yote, na kuwaombea ndugu jamaa na marafiki na majirani wote wenye mapenzi mema waendelee kushirikiana kwa upendo, na Mungu azidi kuwajalia baraka zake. Mwenyezi Mungu azipokee sala na nia tulizonazo katika sadaka hii ya misa takatifu. Tuanze kwanza kwa kukiri ukosefu wetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotii sana. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Bikira Maria, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. Ee Mungu, ndiwe ngao yao wote wanaokukimbilia. Pasipo wewe hakuna kilichothabiti wala kilicho kitakatifu. Utuzidishie rehema yako, ili kwa mamlaka na maongozi yako tupate kuzitumia mali za muda huu kwa namna inayotuwezesha kuambatana na zile za kudumu za milele. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Mwanzo. Bwana alisema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama waliotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua. Basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma, lakini Ibrahimu alikuwa akali akisimama mbele za Bwana. Ibrahimu akakaribia akasema, Je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu? Huenda wakawapo wenye haki 50 katika mji, utaharibu, wala hutaacha mji kwa ajili ya hao 50 wenye haki waliomo? Hasha! Usifanye hivyo, ukamuue mwenye haki pamoja na mwovu, mwenye haki awe kama mwovu. Hasha! Mhukumu ulimwengu wote asitende haki? Bwana asema, nikiona katika Sodoma wenye haki 50 mjini, nitapaacha mahali pote kwa ajili yao. Ibrahimu akajibu akasema, basi nimeshika kusema na Bwana, nami ni mavumbi na majivu tu. Huenda wakapunguka 5 katika wale 50 wenye haki. Je, utaharibu mji wote kwa kupungua 5? Akasema, sitauharibu. Nikiona humo 45. Akazidi tena kusema naye akinena, huenda wakaonekana humo 40. Akasema, sitafanya kwa ajili ya hao 40. Akasema, Bwana asiwe na hasira, nami nitasema, huenda wakaonekane huko 30. Akasema, sitafanya nikiona humo 30. Akasema, tazama, nimeshika kusema na Bwana, huenda wakaonekana huko 20. Akasema, sitaharibu kwa ajili ya hao 20. Akasema, Bwana asiwe na hasira, nami nitasema mara hii tu, huenda wakaonekana huko 10. Akasema, sitaharibu kwa ajili ya hao 10. Neno la Bwana.
Siku ile niliyokuita uliniitikia, Ukanifariji kwa kunitia nguvu. Nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu. Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umekuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Siku ile niliyokuita uliniitikia, ukanifariji nafsi kwa kunitia nguvu. Ingawa Bwana yuko juu, amona mnyenyekevu, naye amjua mwenye kujivuna tokea mbali. Nijapokwenda kati ya shida, utanihuisha. Utanyosha mkono juu ya hasira ya adui zangu. Na mkono wako wa kuume utaniokoa. Bwana atanitimiliza mambo yangu. E Bwana, Fadhili zako ni za milele, usiziache kazi za mikono yako.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai. Mkazikwa pamoja na Kristo katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Neno la Bwana.
Takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake akamwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohane alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu kwa kuwa sisi tunawasamehe kila tumwiaye, na usitutie majaribuni, lakini utuopoe na yule muovu. Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea wakati wa usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule ndani akajibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha kufungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Nawaambia ya kwamba ijapo haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba, ataondoka na kumpa kadiri ya haja yake. Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni hoji nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye na baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au akimwomba samaki, badala ya samaki atampa nyoka? Au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba yenu aliye mbinguni hatazidi kuwapa Roho wake Mtakatifu hao wamwombao? Neno la Bwana. Zote kwa ajili ya kusoma. Mungu ni mwema kila wakati, na hiyo ndiyo asili yake. Ndugu zangu, tafakari ya neno la Mungu siku hii ya leo inatualika sisi kuwa watu wa sala, watu wa kuongea na Mungu, kumuinulia Mwenyezi Mungu mioyo yetu, kumweleza Mwenyezi Mungu haja zetu. Lakini sala sio kwa ajili yetu sisi tu, bali kwa ajili ya wengine pia. Tumesikia kutoka somo la kwanza jinsi Mungu alivyokuwa amechukizwa na mfumo wa maisha ya watu wa Sodoma na Gomora, na hivyo anaazimia kuuteketeza mji mzima na wote waliomo ndani mwake na kila kitu. Lakini tunamuona katika somo hili la kwanza Ibrahimu babu yetu wa imani ambaye ni kielelezo cha mtu wa sala, jinsi alivyopata kushika kuongea na Mungu. Kama tunavyosema kusali ni kuongea na Mungu kwa paji la imani ambalo Mungu ametujalia, kwa imani ambayo Mungu alimjalia Ibrahimu, na jinsi Ibrahimu alivyoweza kuhusiana na Mungu kwa imani aliyomjalia. Alisali kwa ajili yake, lakini pia alisali kwa ajili ya wengine ili Mungu awanusuru kutokana na adhabu ambayo Mungu alikuwa ameipanga. Katika somo tumesikia Ibrahimu anaanza na idadi kubwa kidogo ya watu. Anaanza na watu 50, lakini wanafika mpaka idadi ya watu 10, ili tu huruma ya Mungu ipate kuonekana nao wapate kunusuriwa. Ibrahimu angeweza kusali kwa ajili ya familia ya kwake tu, kwa sababu alikuwa na uhakika, alikuwa anatembea katika njia za Bwana na watu wa nyumba yake aliwafundisha hivyo. Lakini alisali, alimwomba Mungu kwa ajili ya wengine. Na ndivyo inavyotupasa hata sisi katika maisha yetu ya Ukristo. Tunaposali, tusali pia kwa ajili ya wengine, tuwaombee pia wengine katika shida zao na mahitaji yao. Na katika somo la pili, Mtume Paulo anapowaandikia Wakolosai, Paulo anatusaidia kumjua Mungu ambaye anastahili kuaminiwa. Anahitaji kuaminiwa kwa sababu ya kazi aliyotufanyia, kwa sababu ya huruma anayetuonyesha. Anamuonyesha Mungu kuwa ni mkarimu, lakini ni Mungu ambaye yupo pamoja na watu, pamoja ya udhaifu wanaokuwa nao. Kwa sababu kwa maisha yetu ya dhambi tulikwisha jenga uadui na Mwenyezi Mungu, tulikuwa mbali naye, lakini ametuletea Yesu Kristo ambaye ametupatanisha katika maisha yetu ya dhambi na Mwenyezi Mungu. Na mwishoni Paulo anasema Kristo amefanya kazi hiyo hata kutufanya sisi kuwa warithi kamili katika yeye. Na urithi maana yake ni maisha ya neema ndani ya Kristo. Kwa hiyo Paulo anatusaidia kumuona kwa kiasi gani Mungu wetu anahitaji kuaminiwa. Hata tunapomtolea Mwenyezi Mungu sala zetu, tunatakiwa kuwa na uhakika kwamba ni Mungu ambaye anatujali. Ndugu zangu, tunapotafakari kuhusu maisha ya sala, jambo linalotujia akilini mwetu kwa haraka na katika mioyo yetu ni lazima iwe ni mahusiano yetu ya matumaini na Mungu. Kwa hiyo tunapozungumzia swala la kusali, tunazungumzia juu ya swala la mahusiano yetu ya matumaini na Mungu. Lakini huyu ni Mungu wa namna gani ambaye sisi tuna matumaini kwake? Tuna matumaini kwa Mungu kwa sababu ni Mungu aliye mwema, lakini ni Mungu mwenye haki, ni Mungu mkarimu, ni Mungu mwenye upendo, ni Mungu mwenye huruma kwetu sisi. Ndiyo maana tunaweza tukamuomba, na tunamuomba kwa matumaini kwa sababu ya sifa hizi alizonazo. Ni Mungu aliye mwema, ni Mungu aliye mwenye haki, ni Mungu mkarimu, ni Mungu mwenye upendo, lakini ni Mungu mwenye huruma kwetu sisi. Pamoja na maisha yetu ya dhambi bado ni mkarimu kwetu. Pamoja na maisha yetu ya dhambi bado ana upendo na sisi. Pamoja na maisha yetu ya dhambi bado ni mkarimu kwetu tunapomuomba. Ndugu zangu, Kristo katika Injili anapowafundisha wanafunzi wake juu ya kusali, bila shaka wanafunzi walimuona Yesu akiwa anasali na waliona matunda ya kusali kwake, na waliona daima alitanguliwa na maisha ya sala kabla ya kufanya shughuli zake za utume. Ndiyo maana wanasukumwa kumwambia, utufundishe kusali kama vile Yohane alivyowafundisha wanafunzi wake. Ilikuwa ni desturi ya marabi au walimu waliokuwa na wanafunzi wao kuwafundisha kusali, na ndiyo maana hata wanafunzi hawa wa Yesu wanamwomba Yesu awafundishe kusali, wakichukua kielelezo cha Yohane Mbatizaji ambaye naye aliwafundisha wanafunzi wake kusali. Kipengele cha kwanza katika sala hii ya Baba Yetu, kuna kipengele cha kumtukuza Mungu. Na kwa vile sala hii ya Baba Yetu ni kielelezo cha sala zetu zote tunazotakiwa kuzisali, leo tunafundishwa ndugu zangu, kila mmoja wetu katika sala zetu zile tunazosali kwa ajili ya kumwomba Mungu kwa ajili yetu na kwa ajili ya wenzetu, lazima sala zetu zianze kumtukuza Mungu.
Sio kutukuza shughuli zetu, sio kutukuza maisha yetu, sio kutukuza vipaumbele vyetu, wala kutukuza mahitaji yetu, muda mwingine hata kutambulisha shida zetu. Lazima sala zetu zianze kwanza kumtukuza Mungu, kwa sababu kama tunavyosema, tumeimba katika wimbo wa mwanzo, Mungu yu katika kao lake takatifu, anahitaji kuheshimiwa, anahitaji kutukuzwa. Ni lazima tuanze kumtukuza yeye. Lakini tukishamtukuza Mungu, tunaenda mbele katika sala hii ya Baba Yetu. Yesu ametufundisha tuombe ufalme wa Mungu uenee ulimwengu mzima. Ufalme wa Mungu uenee ulimwengu mzima. Hata katika kuomba kwetu tunaomba tupo ndani ya ulimwengu, hatuombi tukiwa mbinguni, hatuombi tukiwa hewani, tunaomba tukiwa ndani ya ulimwengu. Kwa hiyo hata vile tunavyoviomba, kama hatujaomba ufalme wa Mungu uenee, hivyo tunavyoviomba havitaakisi ufalme wa Mungu. Hivyo tunavyoviomba haviwezi kutusogeza jirani na ufalme wa Mungu, vitatupeleka katika ufalme mwingine, unaweza kuwa ni wa shetani au ufalme wa kujitukuza sisi wenyewe. Kwa hiyo lazima tuombe daima ufalme wa Mungu uenee. Kwa hiyo hata katika shughuli zetu uenee, na ndipo hapo na mahitaji yetu yanaweza yakafuata. Lakini pia tunatakiwa kuomba matakwa ya Mungu yatimie katika maisha yetu. Matakwa ya Mungu yatimie katika maisha yetu. Mara nyingi tunataka matakwa yetu yatimie ili tupate furaha. Kulikuwa kuna mchungaji mmoja aliulizwa, hivi wewe unafikiri watu wanakuja kwako kuomba kwa ajili ya uzima wa milele au kwa ajili ya kupata uzima wa ulimwengu? Huyu alijibu, mimi ninachojua ni kwa ajili ya mahitaji ya kila siku. Wakamuuliza tena, haya mahitaji ya kila siku yanachangia wokovu wao au mahitaji ya kila siku yanachangia kitu gani? Sema maisha ya furaha, waishi maisha ya furaha. Kwa hiyo mara nyingi tunaposali, ndugu zangu, ukitazama sala zetu tunatafuta ufalme wa duniani. Na ndio maana hata mwishoni hapa kwenye Injili Yesu amesema, kama nyinyi mnajua, nyinyi waovu. Jamani, kila mmoja ni muovu, si ndio? Yesu ametuambia nyinyi wazazi waovu, sisi waovu, tunajua kuwapa watoto wetu vipawa vyema. Hakuna mtu ambaye mwanaye alimwomba peni akampa kijiti aende akaandikie shuleni, au aliomba kalamu ya kwenda kuandikia ukampa masizi aende akacholee kwenye daftari. Akiomba penseli unampa penseli, akiomba peni unampa peni, akiomba daftari haumpi kitambaa, unampa daftari, kwa sababu unajua kwenye kitambaa hawa mtoto huyu hawezi kuandika, unampa daftari kweli kweli. Sasa Yesu anaambia kama nyinyi mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba yenu wa mbinguni hatazidi kuwapa sana? Sio vitu, havijatajwa vitu hapa, amesema Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, hajasema vitu. Kwa hiyo cha kwanza tunatakiwa katika kuishi kwetu, hata katika kusali kwetu, tuombe kwanza ufalme wa Mungu uwe katika maisha yetu. Tutafute kwanza ufalme wa Mungu, tuitafute kwanza mbingu, haya mengine tunapewa kwa ziada. Na ndio maana Yesu anatuahidi zawadi ya Roho Mtakatifu, kwa sababu anatusaidia kung'amua, anatusaidia kujua mapenzi ya Mungu katika kuishi kwetu. Lakini mara nyingi katika kusali kwetu tunasahau, na ndio maana tunaweza tukaomba hiki, lakini Mungu anatuneemesha katika hiki, na huwa hatuthamini. Tunaona kwamba hiki sicho nilichoomba. Wewe unaomba vitu, Mungu anakupa marafiki. Wewe unaomba upone, Mungu anakuletea watu wengi kukuangalia hospitalini. Wewe bado huridhiki. Wewe umeomba upone utoke hospitalini, utashangaa hata wale ambao walikuwa maadui zako, walikuwa hawatafurahi kuonana na wewe, wanakuja kukuona, lakini bado hupati faraja tu. Wewe unasema nipone, familia yangu itaishi kwa shida. Watoto wanaendelea kusoma, lakini bado nalalamika tu. Kila siku naomba Mungu upone. Sasa kumbe inawezekana pengine wewe ulikuwa unafanya kazi upumziki. Mungu anataka upumzike kwa sababu pengine amekupangia uishi miaka 100. Sasa pilika pilika zinapokuwa nyingi huwezi kufikisha.
Na amependa wewe ufikishe hiyo miaka, lakini huwa hatuelewi. Tunadai vile ambavyo tunaona vinatufurahisha. Kwa hiyo mara nyingi tunasali kuomba furaha ya ulimwengu huu kwa ajili ya matakwa ya kwetu. Kwa hiyo ndio maana Kristo anatufundisha katika kusali kwetu tuombe matakwa ya Mungu yatimie katika maisha yetu. Tuombe matakwa ya Mungu yatimie katika maisha yetu, sio matakwa ya kwetu. Tukiomba matakwa ya Mungu na hayo mengine ndio yanaweza yakafuata. Na ndio maana baada ya kuomba matakwa ya Mungu yatimie katika maisha yetu, kwenye sala hii ambayo Yesu anatufundisha, ndio anatufundisha sasa tuombe mahitaji yetu. Tuombe mahitaji. Sehemu ya nne kabisa mwishoni mwishoni huko ndio anatuambia tuombe mahitaji yetu. Na mwishoni anatuambia tuombe msamaha kwake, lakini kwa kigezo kwamba kama tunavyowasamehe wengine. Kwa hiyo ili Mungu atusamehe ni lazima kwanza sisi wenyewe tutangulie kuwa watu wa msamaha. Tuwe watu wa msamaha. Sasa mimi sijui ndugu zangu, tunaingia humu kanisani, tunaanza na sala ya toba ile. Tunajipatanisha na Mungu. Tunamwomba Mungu atusamehe kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Tunaenda mbele, tunaimba Bwana utuhurumie. Tunaenda mbele, tunakuja tunasali sala ile ya kolekta, tunamaliza pale, tunamwomba Mungu. Haya, mwishoni pale kabla ya kukomunika, kabla ya kwenda kwenye komunio, tunaimba ile mwana kondoo. Yaani mwishoni mwishoni, yani kabla hata tujaenda kumpokea bado tunaomba tu, tunamuomba atusamehe kwamba mwana kondoo wa Mungu ondoae dhambi za ulimwengu utuhurumie. Mpaka mwishoni tunamwambia utujalie amani. Na mwisho mwishoni misa inapoisha tunaambia nendeni na amani, lakini bado tunatoka hapa hatuna amani. Upo vile vile. Sasa mimi wanashindwa kuelewa kwa nini tupo hivyo. Yaani mtu anasema katoka kanisani anasema mimi sina amani. Sasa wewe mwanzo wa misa mpaka mwisho unarudi nyumbani upo vile vile. Sasa wewe una amani, unataka nini? Ni kwa sababu unamwomba Mungu akusamehe na wakati huo hujafanya nini? Hujamsamehe mwingine. Ndio maana tunaingia kanisani tunatoka tupo vile vile. Tunaingia tunatoka tupo vile vile, kwa sababu hujaachilia. Na ndio maana hata kigezo unaona kwamba hivi mimi kama sijaachilia inaweza hata Mungu mimi hajanisamehe. Kwa ndio maana amani hatuna. Lakini kama kweli tungekuwa tunafuatilia, ndugu zangu, mimi nawaambia kanisani hapa, ndio maana Mtakatifu Augustino anasema kanisa ni hospitali. Wewe unapoenda hospitali una uhakika kwenda kupata tiba. Unarudi nyumbani hata kama umepewa dozi, una hakika inakuponya. Lakini wewe unarudi upo vile vile, unasema huna amani, bado una kinyongo na mtu. Sasa ulipokuwa humu ndani ulikuwa unafanya nini? Unasema utusamehe kama sisi tunavyowasamehe, hutaki kusamehe kila siku. Na hii sala tunaisali sala asubuhi, mchana, jioni, kwenye misa tunasali wakati wote, kila siku, na pengine kwa siku hata mara 7 mara 8 kulingana na nafasi zako za sala tunasali, lakini bado sio watu wa msamaha. Ndio maana Yesu anatufundisha kwamba ili tusamehewe ni lazima tuanze kwanza kuwasamehe wenzetu, na ndipo hapa tunaweza tukaipata hiyo amani tunaitamani na sala zetu kupata kibali mbele ya Mwenyezi Mungu. Na kama tumejengeka katika moyo wa msamaha, inakuwa ni rahisi sana kuomba kinga dhidi ya muovu. Kama tumejengeka katika moyo wa msamaha, ni rahisi kupata kinga dhidi ya muovu. Ndio sehemu ya mwisho ya sala ambayo Kristo anatufundisha. Ndugu zangu, sala hii ambayo Yesu anatufundisha inayo uhalisia katika maisha yetu ya kila siku, kwa sababu ina mahitaji yetu. Lakini tunapaswa kufahamu kwamba swala la msamaha ni swala la msingi katika maisha ya sala zetu kupokelewa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunaomba kwa ajili ya mahitaji yetu, na hitaji lililo kubwa zaidi ni mahusiano makubwa na Mwenyezi Mungu, lakini pia kufanya ufalme wake uwe sehemu ya maisha yetu. Ndugu zangu, sala yoyote ambayo tunamtolea Mwenyezi Mungu ni lazima isiwe na ukomo wa mahusiano yetu na Mungu kwa imani aliyotujalia kila mmoja wetu, kama alivyofanya Ibrahimu. Sala yake haikuwa na ukomo. Ndio maana alisema, nimepata kushika kusema na Bwana, naomba univumilie mara hii, kwa sababu nimepata kushika kusema na wewe. Akaenda mbele mpaka akafika mahali akaona sasa ni aibu, kwa sababu wataalamu wa maandiko wanatuambia kwamba Ibrahimu kwa wakati huo nyumba yake ilikuwa haipungui watu 18. Sasa angalia, kashusha mpaka chini ya idadi ya watu wa nyumba yake.
Kaanza 50 kafika mpaka 10. Ndani ya nyumba yake walikuwa 18. Na yeye alikuwa na uhakika watu wa nyumba yake walikuwa wajihusishi na vile vitendo vya Sodoma na Gomora, lakini alishusha mpaka pale. Alikuwa hana ukomo, hana ukomo. Kwa hata sisi tunatakiwa kusali bila ukomo, lakini kusali kwetu bila ukomo ili kuendelee kuwepo ni lazima tushinde kiburi na ubinafsi katika maisha yetu ya kila siku. Sala zetu mara nyingi zimejaa kiburi na ubinafsi. Ona sala hii, sala ya Baba yetu, hatusemi, hakuna mtu anayesema Baba yangu uliye mbinguni. Tunasema Baba yetu kwa sababu ni sisi sote. Unapoweka nafsi ya kwako wewe popote pale, mimi au mimi na mke wangu, mimi na mume wangu, mimi na familia yangu, hicho ni kiburi na ubinafsi. Na mara nyingi huwa hatujui. Ndio maana hata kwenye sala ya kubariki chakula, hata kama unakula peke yako, lazima useme utubariki e Mungu sisi na chakula chetu. Sema unibariki e Mungu mimi na chakula changu. Hicho ni kiburi na ubinafsi. Ni sala kwa ajili ya wote. Kwa hiyo lazima tushinde, lakini pamoja na kushinda kiburi na ubinafsi, tuvishinde pia vilema vyetu vingine ambavyo mara nyingi vinatuzuia kumuinulia Mwenyezi Mungu mioyo yetu. Vilema vingine vinaweza kawa ni ulevi, vinaweza kawa ni usengenyaji, vinaweza kawa ni matukano. Hivyo vyote ni vilema, lazima tuweze kuvishinda. Tukivishinda hivyo, maongezi yetu na Mungu yanakuwa ya mahusiano makubwa sana Ibrahimu alivyojenga urafiki na Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, Yesu anatuonyesha jinsi Mungu anavyotujali na anavyoweza kuyatazama mahitaji yetu katika maisha yetu ya kila siku, kwa sababu Mungu hayupo mbali na sisi. Mungu yupo pamoja na sisi. Kwa hiyo sisi tubaki waaminifu kwa Mungu kwa kuzishika amri zake, lakini pia tubaki daima wanyenyekevu, tujengeke katika unyenyekevu kama alivyokuwa Ibrahimu, ili katika kuongea kwetu na Mungu daima tujipatie kibali. Tusali daima, tumuombe Mungu daima, lakini tuombe pia mapenzi ya Mungu Baba yatimilike katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, ameshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu, na mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka, akaingia maandiko, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuo wa wafu na uzima wa milele ijayo. Ndugu zangu, Yesu aliwafundisha wafuasi wake kusali, aliwafundisha sala ya Baba yetu ambayo tunarudia mara kwa mara katika maisha yetu, maana yeye anajua mahitaji yetu kabla tujamuomba. Basi kwa imani na matumaini tumwelekee tukimwomba. Twakuomba utusikie. Ulituonyesha Baba yetu wa mbinguni, utusaidie kumpenda Mungu kama Baba yetu ambaye anatutunza kwa wema wake wote. Tunaomba Baba, utuonyeshe utukufu wa enzi yako, Katika maisha yetu ya kila siku hapa duniani. E Bwana, tunaomba ufalme wa amani na haki uenee katika familia zetu na jumuiya zetu. E Bwana, tunakuomba utuonyeshe mapenzi ya Baba na utupe msaada wa kuyatimiza mapenzi hayo katika maisha yetu ya kila siku. E Bwana, tunaomba msaada wako katika shughuli zetu zote za kila siku ili tuweze kujipatia mahitaji ya maisha yetu ya kila siku. E Bwana, tunakuomba tupewe nguvu za kushinda yote yanayoweza kututenga na wewe Mungu. E Bwana, tunatambua kwamba dunia hii imejaa maovu. Utujalie nguvu ya kupambana na nguvu za ubaya ndani yetu na katika mazingira yetu ya kila siku. E Bwana, tunakuomba uwe hakimu mwenye haki kwa ndugu zetu marehemu, hasa tunaokumbuka katika sadaka hii ya misa. E Bwana, kila mmoja katika ukimya mtolee Mwenyezi Mungu maombi yake. E Baba wa mbinguni, Mwana wako alitufundisha tukuendee wewe katika shida zetu zote na mahitaji yetu yote. Tumekutolea maombi yetu tuliyothubutu kuyataja na yale yaliyomo mioyoni mwetu. Uyapokee hayo yote kwa jina la Kristo Bwana wetu.
Tuombe. E Mungu Baba Mwenyezi wa milele, umetuamuru tulipe fungu la kumi zaka kama sehemu ya kurudishia wewe kile kinachostahili. Tunakuomba kwa wema wako uibariki zaka hii. Wabariki na hawa watumishi wako waliokutolea fungu la kumi siku hii ya leo. Ubariki watoto wao, familia zao, biashara zao, wote uwape nguvu na afya njema, waendelee kukutumikia wewe. Tunakuomba kwa wema wako pia uyabariki mapaji haya wanayokutolea watumishi wako katika kukushukuru wewe kwa kazi za mikono yao. Ukazibariki familia zao na mahitaji yao yakapate kupatikana katika jina lako. Kwa jina la Kristo Bwana wetu. Amen. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Na manufaa ya kanisa lako. Ee Bwana, tunakuomba uvipokee vipaji hivi tunavyokutolea kutoka katika wingi wa yale unayotukirimia. Kwa nguvu tendaji ya neema yako, mafumbo haya matakatifu yatakatifuze mwenendo wetu wa maisha ya sasa na kutufikisha kwenye furaha za milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye kwa kuwahurumia wanadamu makosa yao, alikubali kuzaliwa na bikira. Yeye akiishwa kuteswa msalabani, alituokoa na mauti isiyokuwa na mwisho, na kufufuka kwake katika wafu alitujalia uzima wa milele. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Na kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huache kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuyaadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitoa kikombe na kukushukuru, alikibariki, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayemwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Tangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanawe aletaye wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambayo ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, msimamizi wa parokia yetu, na watakatifu wote ambao daima tunategemea kupata msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba yeye Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco, Askofu Mkuu Ignatius Ruwaichi, maaskofu wasaidizi Heri Mchamungu na Stefano Msomba, pamoja na maaskofu wote na wakuleri wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. Ee Baba Mtakatifu, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Na sisi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Tukifuata mafundisho yake Mungu kama tukisali kama vile Yesu alivyotufundisha, tunathubutu kusema: Katika maovu yetu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, ili kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Amani ya Kristo kwa kila mmoja. E Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, katika mapenzi ya Baba na ushirika pamoja na Roho Mtakatifu, ulipatia ulimwengu uzima na uzima. Na watao kuamini na
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili ujio wangu, lakini sema neno. Mwili na damu ya Kristo tuile tupate uzima wa milele.
Tuombe. Ee Bwana, tumepokea sakramenti ya kimungu ambayo ni ukumbusho wa daima wa mateso ya mwanao. Tunakuomba zawadi hii uliyotujalia kwa mapendo yasiyo kifani ituletee wokovu na mahitaji tunayoyahitaji katika maisha yetu, anayeishi na kutawala daima na milele. Naendelea kuwakumbusha waamini wenzangu juu ya jumuiya. Tusali jumuiya, tujitahidi kusali jumuiya. Tunakumbuka kwamba nilieleza hapa, ingawa sio kwa wingi wenu, Alhamisi mojawapo tulikuwa katika tafakari ya Ekaristi Takatifu mwaka 1969 AMECEA, Umoja wa Mabaraza ya Maaskofu Afrika Mashariki, walifanya jitihada kuona kwamba namna gani maisha ya Ukristo yatapata kukua katika maisha ya watu. Wakaona jumuiya ndogo ndogo zitatusaidia, na bila shaka wengi mnaweza mkaona kwa kiasi gani kwa njia ya jumuiya ndogo ndogo Ukristo umeweza kuimarika katika maisha yetu, na mpaka imefika hatua hata baadhi ya madhehebu wameiga. Yapo madhehebu mengi na hata dini nyingine pia, na wenyewe nao tayari wameshaiga. Sasa sisi kama Wakatoliki na sisi kama Watanzania, na mkutano huo ulifanyikia hapa Tanzania, ulifanyikia Msimbazi mwaka huo, na jumuiya zikazaliwa, na nchi nyingi saizi hivi hata kutoka mabara mengine wanakuja kwetu kujifunza maisha ya jumuiya. Kwa hiyo tunu hii iliyokuwa njema kwa ajili ya uinjilishaji na kukuza maisha yetu ya Ukristo, naomba tujitahidi kuipalilia na tusiue. Tusali jumuiya. Na ninapendekeza tunapokutana kwenye jumuiya ni vizuri mkafanya tafakari ya masomo ya Dominika inayofuata, ili tupate nafasi ya kutafakari kwa namna ya pekee kabisa na kuelewa unapokuja kusali hapa Jumapili ni masomo gani na tafakari gani ambayo itaendesha maisha yako kwa wiki nzima. Basi Mungu atutie nguvu wote, tuendelee kuishi pamoja na Kristo, tushirikiane na Kristo, tupate baraka. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani kumpenda Bwana na kumtumikia.